Mi kwa majina naitwa Molen Chitema, ninatoka kijiji cha Veyula.
254, 255,
Nimekuja hapa kwa ajili ya shida ya maeneo, hasa hasa kubwa. Tuna hofu kubwa sana juu ya bonde kijiji chetu cha Veyula, maana walisema ni bonde pia.
256, 257, 258,
Sasa bado kuna watu ambao walitoka Mzakwe wakaja Veyula, wametoka kule Mzakwe ni bonde.
259,
Sasa tena wamekuja Veyula na Veyula nako tunaambiwa nusu ya kijiji ni bonde.
260, namba 260.
Sasa mpaka sasa tuna hofu kubwa sana, hata hatujui tutafanyaje. Sasa tumekuja hapa ili tusaidiwe, lakini bado kunaonekana kuwa kuna mambo ambayo yako chini ya uwezo wa hii tume. Sasa hata hivi tumejaza fomu ili kupeleka huko mbele kwa wakubwa waweze kutusaidia. Na hasa tunaomba sana rais wa nchi yetu, kama kweli hili suala ameamua liishe, hebu ninaomba tume hizi zifike moja kwa moja kule vijijini, maana kuongea huku mjini alafu kitu hakionekani kule kijijini inakuwa ni vigumu.
Kuna gari namba T 140 ECR Kamloku mtu. Gari namba T 140 ECR Kamloku mtu. Gari namba 140
Tume ikitoka hapa moja kwa moja waambatane na hao watu waende kule kijijini wakaonyeshe sehemu zenyewe ambazo walikuwa wanafanya nini, wanaonyesha kuwa ni bonde, maana watu wamechukuliwa mashamba nini, hata watu wana hofu kubwa sana.
ECR Kamloku mtu.
Sasa tukiangalia pale Veyula hakuna hata sehemu ya kuzikana sasa hivi, viwanja vya maziko hakuna kabisa. Na hili swala tumeshalalamika mara nyingi sana kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa. Sasa tunaomba hata lifike ngazi za juu. Veyula hatuna kiwanja cha sehemu ya kuzika kweli kabisa. Halafu kingine ambacho tunaomba zaidi na zaidi, watu wa barabara ya Ring Road, malipo waliotulipa yalikuwa sio sahihi.
Waliokuja kwa ajili ya kulipia kodi ya ardhi wapo kulia kwenu hapo. Waliokuja kwa ajili ya leseni za biashara wapo kulia kwenu.
Tumefika hapa ili labda tusaidiwe kwa ajili ya hayo pia, lakini tumeambiwa turudi TANROADS.
Waliokuja kwa ajili ya kulipia kodi ya ardhi wapo kulia kwenu.
Sasa TANROADS hao hao ndio walisema malipo tu bado tunasubiri.
Waliokuja kwa ajili ya leseni za biashara pia wapo kulia kwenu.
Wanasubiri nini wakati kazi wanaendelea kufanya? Sasa tutamdai nani kama huu nani mradi utakuwa umepita?
Na kama umetumiwa message ya kuchukua hati, zinachukuliwa ndani kule chumba namba 1.
Lakini nimesikia mkurugenzi tayari amesema ofisi yake ina fedha kwa ajili ya fidia za watu.
Ndiyo tunasikia, lakini tungepata majibu hata hapa. Mama, labda twende ukaonyeshe eneo lako lilipochukuliwa ni wapi, niende nikaonyeshe, halafu nifanye nini?
Wanatakiwa kwenda site. Kuna plot namba 7 block 3 Mkalamo.
Ni labda nipate haki yangu. Sehemu nyingine nimelipwa pesa kidogo, sehemu nyingine limechukuliwa eneo tu, mtu alisimama akasema hili eneo langu, akapima akapewa pesa.
Kuna plot namba 88 block O Mapinduzi.
Mimi nilipokuwa nimeenda mara ya kwanza walisema hili eneo halifiki huko, lakini mpaka sasa hivi barabara ya nani ya reserve imepita pale, kuna nguzo za umeme zimepita mle. Kwa hiyo nimechukuliwa karibu nusu heka, unaona, na sijalipwa hata senti 5. Na nilifikiri labda nikifika mahali hapa ninaweza kupata hiyo huduma, lakini sijapata. Wameniambia nirudi tena wapi? TANROADS. TANROADS wananiambia nikamwambie huyo mtu aliyechukua pesa zangu ndo afanye nini, aje huku TANROADS, na yeye alienda akakataa. Sasa nilifikiri labda nitasaidiwa mahali hapa, lakini ndio hivyo, bado niko kwenye mchakato. Ninaomba serikali basi.